Awali muda si mrefu hivi sasa shughuli zote itaanza, na kwa mujibu wa ratiba atakayeanza kuongea ni Gerson Msigwa. Yeye basi ni msemaji mkuu wa serikali, ila hali pia ni mkurugenzi wa idara ya habari maelezo. Na pia ataongea Dr. Jim Yonazi, yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na baadaye basi pia neno litatolewa kadiri ambavyo mambo yanavyozidi kwenda, lakini hao nawaona hivi sasa ni wahariri wa vyombo vyote vya habari, nikiangalia pia watu mbalimbali wakiwemo namuona Salva Rweyemamu ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa kurugenzi Ikulu wakati wa utawala wa Rais Dr. Jakaya Kikwete, nimemuona pale mbele. Lakini pia nikiangalia wahariri mbalimbali wa magazeti, wa televisheni wapo hapa kama nilivyokuambia hapo awali, na vyombo mbalimbali vya habari. Hebu tusikilize basi mwongozaji wa shughuli hii. Baadaye nitarejea tena kwako mtazamaji kufahamisha kile ambacho kinaendelea hapa.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Ndugu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Ndugu Jim Yonazi, Ndugu Katibu Mkuu Kiongozi Mstaafu, Balozi Ombeni Sefue, Naibu Katibu Mkuu, Mkurugenzi wa Idara ya Habari Maelezo, Mtendaji Mkuu wa Taasisi ya Uongozi, Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, ndugu wawezeshaji wetu kutoka Taasisi ya Uongozi, akiwemo aliyekuwa mkurugenzi wa Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, pamoja na Brigadier General Juma Sipe, ndugu wahariri na wanahabari wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tumekusanyika hapa mbele yako ni wahariri kutoka kwenye vyombo vya habari kama mlivyotuagiza kwamba leo ulihitaji kukutana nao, lakini mkutano wako ni pamoja na mafunzo ya uongozi ambayo yanaratibiwa na Taasisi ya Uongozi. Kwa hiyo naomba tuendelee na ratiba kwa kuanza, ili upate maelezo mafupi kuhusu kilichotukutanisha hapa leo. Naomba nimkaribishe msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, ndugu Gerson Msigwa, kwa ajili ya kutupa maneno ya utangulizi. Karibu.
Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambaye ndio mgeni rasmi katika warsha yetu ya leo. Dr. Jim Yonazi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hawa jamaa wameweka maiki nyingi hapa, nashindwa kuweka kishikwambi changu. Ndugu Mohamed Hamis, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Balozi Ombeni Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi Mstaafu na mtoa mada katika warsha yetu. Mtendaji Mkuu wa Taasisi ya Uongozi, Viongozi na Management ya Wizara, Ndugu Deodatus Balile, Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, Ndugu Bakari Machumu, Makamu Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, ndugu wahariri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamejibu watano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo.
ambayo kwetu sisi wanahabari ni moja ya siku muhimu katika taaluma yetu. Ndugu mgeni rasmi, tumekutana hapa kwa kuzingatia maelekezo yako. Ulituelekeza sisi idara ya habari maelezo kupitia kwa katibu mkuu kwamba ungependa kuwe na program ama ratiba za uwezeshaji waandishi wa habari kwa mafunzo katika maeneo mbalimbali. Nafurahi kwamba leo tumeanza kulitekeleza na tumefanya hivi mapema sana kabla hata hujamaliza mwezi tangu umeteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tunawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmeitikia wito huu na leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuanza safari hii muhimu ambayo tutaifanya mara nyingi. Leo tumeanza kwa haya ambayo mmeanza tangu asubuhi, lakini tutakuwa na haya mafunzo kadiri tunavyokwenda. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako kuna wahariri takriban 70 kutoka vyombo mbalimbali vya habari ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kupata hayo mafunzo ya kuwajengea uwezo kwa ajili ya kuendesha na kusimamia vyombo vyao vya habari, hasa eneo la taaluma na maadili ya uandishi wa habari kama ambavyo ulielekeza. Ndugu mgeni rasmi, nisingependa kuzungumza mengi sana leo kwa sababu nitakuwa na muda nao mwingine wa kazi zetu za kitaaluma. Naona ndugu yangu anatabasamu, anajua tulikubaliana nini kabla. Sasa ile siku tulikuwa tunazungumza ndio leo. Lakini mgeni rasmi, kabla hujafika kuzungumza, naomba kwa ruhusa yako. Hapa tunaye mtu muhimu sana kwenye tasnia yetu ya habari, na bahati nzuri leo yeye ni mtoa mada, lakini kama itakupendeza angalau hata kwa dakika mbili aje asalimu. Na kwa kuwa nakuona umeridhia, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Balozi Ombeni Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi Mstaafu, aje atusalimu japo kwa dakika chache. Karibu sana.
Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Teknolojia na Mawasiliano, Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Yonas, Naibu Katibu Mkuu, Mkurugenzi wa Habari, wahariri na wanahabari wote, nawasalimu kwa jina la Jamhuri. Asanteni sana. Sikutarajia kuambiwa nizungumze. Mimi nimekuja hapa kwa sababu kama unavyojua mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya uongozi, na eneo la kujenga uwezo katika maeneo mbalimbali ni eneo ambalo ni passion yangu. Na nilivyoambiwa kuhusu hadhara hii nikasema naafiki kwamba nije na mimi niweze kuzungumza nao. Kwa hiyo tutapata muda baadaye mchana kuzungumza vizuri zaidi, lakini ningependa tu Mheshimiwa Waziri nikwambie nashukuru sana kwanza na kupongeza kwa initiative hii. Kwa sababu waandishi wa habari ni wadau wakubwa sana wa serikali kama ambavyo nitazungumza baadaye, na kujenga maelewano na mahusiano mazuri kati ya serikali na waandishi wa habari ni sehemu muhimu sana ya utawala bora. Kwa hiyo nakushukuru sana kwamba umechukua initiative hii, na mimi naamini kwamba wahariri na wote mliopo, you will not regret. Asante sana Mheshimiwa, na I look forward to a great day. Thank you.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi Sefue. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mmoja wa wanufaika wakubwa wa utaalamu na taaluma iliyopo kwa Mheshimiwa Balozi. Nilipata bahati ya kufanya naye kazi katika siku za kwanza za awamu ya 5. Kwa muda mfupi niliyoyapata yamenisaidia mpaka leo na naamini yatanisaidia muda wangu wote. Nakushukuru sana Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri ndugu Deodatus Balile naye angalau kwa dakika mbili atusalimu kabla ya kuendelea na ratiba.
Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, waziri wetu wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Jimmy Yonazi, wote wawili niombe kutumia fursa hii kuwapongeza publicly, maana tumekuwa tukizungumza kwenye simu lakini walau hatujawapongeza kwa uteuzi mlioupata. Hongereni sana. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, pia tukupongeze na tukukaribishe katika taaluma hii ya habari. Sisi ni wadau wako muhimu. Ungekuwa waziri wa mifugo, ungewatafuta wafugaji mkazungumza. Kwa hiyo naamini na sisi kama ulivyoanza hivi leo utatafuta, tutaendelea kuzungumza. Lakini pia tumefurahi kumuona Balozi Sefue. Mzee, karibu. Na sasa hivi ukiitwa mzee kwa kweli huwezi kubishi. Lakini la pili, tunashukuru kwa wizara kujitambulisha hapa. Tumshukuru Mkurugenzi Msigwa, tumekuwa naye, na pengine huu ni ukumbi wenye baraka ya pekee, maana mara kadhaa tukija TCRA hatuondoki tumenuna, tumekuwa tukiondoka tunatabasamu kidogo. Kuna mada mbili zimewasilishwa hapa asubuhi, kwa kweli tumefurahia sana, na baadhi ya watu wakapendekeza, kwa mfano Dr. Singo DG, kwamba tukimaliza kula muda ambao watu huwa wanasinzia sinzia, basi aletwe tena kuanza tena upya ile mada kwa jinsi alivyowasilisha. Lakini pia Dr. Makundi naye akawasilisha vizuri sana. Tunawashukuru Uongozi Institute na tuombe utaratibu huu uendelee, uwe endelevu ambao utakuza ushirikiano si tu na serikali bali pia vyombo vya habari na jamii tunayoitumikia. Sasa nimepewa dakika mbili na sitaki kuwa kutumia muda mrefu, lakini kuna usemi wa wahenga wanasema, ikitokea ukakutana na mfalme unamsalimia hapo hapo, lakini ikiwa uko porini ukakutana na simba unakabiliana naye hapo hapo. Sasa mimi kuna mambo mawili yanayotugusa sana katika taaluma, Mheshimiwa Waziri, na uongozi wako ambao ni mgeni kwenye wizara hii. La kwanza ni sheria zinazoongoza tasnia yetu ya habari. Tukuombe sana tupate fursa ya kuziangalia upya zifikie viwango vya kimataifa kama walivyo wenzetu. La pili, magazeti yaliyofungiwa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais aliagiza vizuri ile Aprili 6 mwaka 2021 kwamba vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe. Baadaye tukasikia kwamba amesema TV za mtandaoni. Sasa hiyo tafsiri kwanza ilitolewa kwenye korido za Ikulu hata kabla ya kushauriana naye kwamba nimekusikia vizuri au la. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tukuombe sana kwamba kimekuwa kilio cha muda mrefu, heshima ya Tanzania imeharibika sana kimataifa, wala zile TV za mtandaoni wengine walikuwa hawazijui zilizofungiwa. Lakini leo tukienda nchi yoyote duniani utaulizwa Mwanahalisi, utaulizwa Mawio, utaulizwa Mseto, utaulizwa Tanzania Daima. Sasa Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza utatoa neno kidogo, walau na nyoyo za watu zifurahi kwamba tumeingia kwenye ukumbi huu wenye baraka na tutoke na baraka. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Balile bwana, mimi nimemwambia salimu dakika mbili. Dawa yake siku nyingine wa mwisho. Mheshimiwa Waziri, baada ya salamu za mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri TEF, naomba kwa ruhusa yako sasa nimkaribishe Dr. Jimmy Yonazi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, atoe salamu zake na baadaye nimuombe akukaribishe kwa ajili ya kuzungumza na wahariri. Karibu sana.
Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Ombeni Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi Mstaafu, Mheshimiwa Mohamed Hamis Abdullah, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Ndugu yangu Gerson Msigwa, mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali, mtendaji mkuu wa Uongozi Institute, ndugu yangu Kadari Singo, ndugu Deodatus Balile, mwenyekiti wa Jukwaa la Habari, ndugu wahariri, ndugu zangu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kila wakati ninapokutana na wahariri huwa najisikia joto kidogo, kwa sababu kuna wakati ambapo niliwajibika na mimi kuwa mhariri wakati fulani, mhariri mtendaji wa magazeti ya serikali. Kwa hiyo nadhani nilikuwa ni associate fulani katika tasnia hii, lakini nashukuru sana, na kila wakati napata fursa ya kusoma mbele zao watu hawa ambao nawaheshimu sana, ninawashukuru kwa kunipa fursa ya kufanya nao kazi na kujua kile wanachokifanya. Mheshimiwa Waziri, wahariri wanafanya kazi kubwa sana. Kwa mtazamo wangu, kama ambavyo vilivyo vyombo vingine vya ulinzi na usalama, hawa nao ni chombo cha ulinzi na usalama, wakiilinda nchi yetu kwa kuihabarisha, lakini vile vile kwa kupeleka taarifa kwa wananchi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, lakini pia kwa usalama wao. Kwa hiyo ninawashukuru sana kuwa nao leo. Mheshimiwa Waziri, kuandaa kikao hiki ilikuwa ni shughuli ndefu kidogo, tulikuwa tumekifikiria muda mrefu, na tunakushukuru sana kwa maelekezo ambao umekuwa ukitupatia na uongozi ambao umekuwa ukitupatia ili kuhakikisha kwamba tasnia ya habari inakuwa, na labda tu nizungumze lingine, sio kukua peke yake, lakini inakuwa sekta ambayo ina uwekezaji bora katika nchi yetu. Na tumepokea pia maelekezo yako ya kuifanya sekta hii sio tu kwamba iwe bora ya uwekezaji hapa nchini, lakini vile vile iweze hata kuwekeza nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri, leo hiki ni kikao chako. Natamani sana nipate nafasi na mimi niwe na kikao changu kama hiki, lakini kwa sababu hiki cha kwako leo sitasema mengi. Mimi niko tayari kupokea maelekezo kama ambavyo nimeendelea kupokea maelekezo muda wote na kuyatekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, kabla sijakukaribisha, naomba ni share hekima moja ambayo nilikumbana nayo tu wakati fulani, ya Mgiriki mmoja mwanafalsafa zamani. Na kwa sababu tu wakati mwingine inakuwa vigumu kutafsiri nikapoteza maana, naomba uniruhusu nisome kama ilivyo. Huyu anaitwa Psellus. Aliishi miaka 35 kabla ya Kristo. Lakini anasema hivi: harmony makes things, small things grow, and lack of it makes great things decay. Mheshimiwa Waziri, sisi tumeamua kutengeneza harmony. Tumeamini kwamba kwa kutengeneza harmony katika tasnia ya habari, mambo makubwa yatakuwa. Na kwa kuwa nia yako na nia ya serikali ni kwamba sekta hii yenyewe ikue, hatuna uchaguzi mwingine isipokuwa kuifanya ikue. Mheshimiwa Waziri, hii ndiyo commitment yetu kwako, lakini pia kwa tasnia nzima ya habari. Na hivyo niwaombe ndugu zangu wanahabari ambao mko hapa, hasa wahariri, tunahitaji kufanya kazi na ninyi ili tasnia hii ikue. Hata pale ambapo imeonekana ni ndogo, sasa ionekane kwamba ni tasnia kubwa ambayo yenyewe inakuwa, lakini inawezesha vile vile sekta zingine kukua. Niwape changamoto. Tunalo jukumu la kuifanya sekta hii ya mawasiliano, lakini hususan sekta ya habari, kuwa sekta ambayo wawekezaji watakimbilia kwenda kuwekeza hapa nchini kwetu. Lakini ni nia yetu kuona kwamba ninyi wahariri pamoja na vyombo vyenu vya habari mnakwenda kuwekeza hata nje ya nchi. Kumbukeni kwamba tunayo Tunazo taasisi za habari ambazo zimewekeza nchini kwetu na zimewekeza nchi nyingine pia. Mnafahamu kwamba tunapokea habari kutoka mataifa mbalimbali, wengine makubwa. Kwa kweli ni nia yetu kuona kwamba na sisi tunakuwa kiasi cha kuhakikisha kwamba tunapeleka taarifa hizi na habari zetu nje ya nchi. Tutawezaje? Tutaweza kwa kushirikiana, lakini kwa kuwa na commitment ya kuhakikisha kwamba kile tunachokiandika, kile tunachokihariri ni bora kilivyokuwa sasa na kitakavyokuwa kesho kuliko kilivyokuwa jana. Niwakaribishe tena wizarani kwetu kwa level ya utendaji. Karibuni sana, tuendelee kushirikiana. Tunalo jukumu la kufanya mambo mawili. Moja, kuweka harmony, na cha pili, kuhakikisha harmony inakuwa ni mbolea nzuri ya kuhakikisha kwamba tunakuwa. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema haya sasa nichukue fursa hii kukaribisha. Tuna hamu ya kukusikia Mheshimiwa Waziri. Karibu sana.
Ndugu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Balozi Ombeni Sefue, Katibu Mkuu Kiongozi Mstaafu, Ndugu Naibu Katibu Mkuu, Mkurugenzi wa Habari Maelezo, kaka yangu Balile, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, wahariri na wanahabari wenzangu, nimefurahi kuwaona wazee wangu, tumepotezana muda mrefu, nilikuwa nimewamisi sana. Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za siku, mambo vipi? Kwanza niwashukuru sana kwa kuitikia wito wa kuja kuonana. Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri alikuwa ananisumbua sana. Ananiambia, Mheshimiwa Waziri, tunakuona unaenda kwa wengine, kwetu unakuja lini? Nikamwambia si vizuri kuja mikono mitupu. Nikamwambia ipo siku tutakuja, tutazungumza mimi mwenzenu. Kwa hiyo la kwanza nawashukuru sana, mmeitikia wito. Walikuwa wananiambia wenzetu wa TCRA hapa mpaka wamelazimika kufungua ukumbi wa nyuma kule. Asanteni sana kwa wito, kwa kuitikia wito huu. Asanteni sana. Mmetupa heshima, mmethamini wito wetu. Nawashukuru na tunaheshimu muda wenu. Kwa hiyo tutautumia vizuri muda mlioutoa kuja kuzungumza na sisi. Lakini nichukue nafasi hii pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima na afya, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kunirudisha tena nyumbani. Namshukuru sana. Na mimi namwahidi kwamba mimi na wenzangu tutatimiza wajibu wetu na hatutamwangusha. Na nadhani nikiangalia wizara zote, Wizara ya Habari kama mimi na bahati hivi, kwa sababu nimepewa katibu mkuu ambaye namfahamu sana na wenzake, tunafanya vizuri. Wakati nikiwa waziri wa habari, mimi ndio nilisaini barua ya kumfanya Yonazi kuwa mhariri mtendaji wa magazeti ya serikali. Na leo nimepata bahati ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo nafurahi kwamba niko na mtu ambaye anaijua sekta tunazozisimamia. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alifanya uamuzi wa kuunda wizara mpya, wizara hii ambayo leo inaitwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na naamini wengi wanakubaliana na mimi kwamba mchanganyiko huu ndio mchanganyiko sahihi kwa sasa, kwa sababu dunia inakoenda, hivi vitu viwili, habari na teknolojia yake na mawasiliano, ni kama mishipa ya damu kwenye mwili wa binadamu na damu yake, vinaenda pamoja. Una mishipa alafu unapitisha damu humo ndani. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wa kututengenezea wizara hii, na niwahakikishieni bila shaka Kwa sababu ndio wizara inayowezesha wizara zingine zote na sekta zingine zote. Tutatimiza wajibu wetu na kuhakikisha matarajio ya Mheshimiwa Rais, matarajio ya Watanzania na dunia tunayatimiza kama inavyopaswa, na tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nianze kwa kufikisha salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amenituma kwa wanahabari, na ndio maana leo tukasema tukutane, nilete salamu zake. Anawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kufanya, ambayo ina mchango mkubwa kwa kuifanya nchi yetu iendelee kuwa na umoja na mshikamano. Lakini alisema kawasalimie rafiki zangu ambao ni wadau wenzangu katika kuiongoza nchi. Yeye ni kiongozi tu, lakini nyinyi ni viongozi wenzake kwenye maeneo yenu na kwenye shughuli zenu. Kwa hiyo akasema la kwanza nifikishe hizi salamu. Anawasalimia na anawatakia kila laheri. Anaomba muendelee kushirikiana naye, muendelee kufichua maovu, muendelee kusema ukweli, nyinyi muendelee kuwa jicho lake kwenye maeneo mbalimbali ambayo shughuli mbalimbali za maendeleo zinaendelea. Lakini viongozi wengine, waziri mkuu na makamu wa rais na serikali kwa ujumla wake, wanatambua mchango wa tasnia ya habari. Kwa hiyo nimekuja hapa la kwanza kufikisha hizi salamu. La pili, nimekuja kuzungumza na nyie kueleza mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia kwenye tasnia yetu ya habari. Hili tunalolifanya leo hapa ni moja ya maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba tuwe karibu na tasnia ya habari, tubadilishane mawazo na tutumie tulichonacho serikalini kuongezeana uwezo. Tukae tuzungumze, tuone namna ambavyo tutakwenda pamoja, kwa sababu nyinyi ni wadau kwenye safari ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo semina hizi, na mimi kwa niaba yenu nishukuru taasisi ya uongozi. Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru sana. Tutawatumieni sana kwenye semina za namna hii nyingi, na mimi ni matumaini yangu semina nyingi za namna hii zitafanyika kwa majadiliano zaidi, sababu najua ukiwa kiongozi sio unajua kila kitu. Nyinyi mnajua mengi sana kwa sababu mnakutana nayo mengi. Kwa hiyo pamoja na semina, lakini nimeelekeza kwa katibu mkuu kwamba semina hizi kwanza zirekodiwe vizuri, mawazo ya wanahabari yachukuliwe vizuri. Hata kama viongozi baadhi hatupo kwenye hizi semina, tutayaangalia, tutayasikiliza na niwaahidi tutayafanyia kazi. Hakuna wazo tutaliacha. Kwa hiyo kwenye semina hizi, pamoja na kusikiliza na kujifunza, lakini zitumieni kutoa maoni yenu. Kwa hiyo hili la kwanza, serikali ya awamu ya sita tunataka tuboreshe mahusiano yaliyopo, na mimi najua tulikotoka. Tuboreshe mahusiano yaliyopo na kila wakati tuendelee kuyaboresha mahusiano kati ya wanahabari, sekta ya habari na serikali, tuyaboreshe kadri inavyowezekana. Na Mheshimiwa Rais ameelekeza tupitie sheria, sera, sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia sekta hii ya habari na tuone namna ya kuzifanya ziwe rafiki na kuwezesha utendaji kazi wa wanahabari badala ya kuwa sehemu ya kikwazo ya shughuli za wanahabari. Sasa haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais na sisi tutaendelea kuyatekeleza. Na kwa kuanzia, nisema leo tukutane na wahariri, lakini niagize idara ya habari maelezo kwa kushirikiana na Jukwaa la Wahariri na taasisi zingine za wanahabari, ndani ya muda mfupi tuandae kikao cha wadau wa habari, ambacho kwenye hicho kikao Tutakuja tuzungumze mapendekezo yaliyoletwa serikalini ya marekebisho ya sheria ya habari. Kwenye hicho kikao, pamoja na kuizungumza kwa ujumla, mwisho wake tutatengeneza kamati ndogo itakayotokana na wanahabari ifanye mashauriano na serikali, tupitie kifungu hata kifungu, tuone ni namna gani, wapi tunakubaliana, halafu serikali ipeleke marekebisho bungeni ya kuipitia upya sheria ya habari hapa nchini. Mimi nikiwa waziri nakumbuka nilisimamia sheria ile. Mazingira wakati ule tofauti na sasa. Mbona mmecheka? Mwaka 2016 na 22 inafanana? Haiwezi kufanana. Kwa hiyo tutaipitia, tutakubaliana, yatakayowezekana kubadilika tutabadilisha, sababu ni maagizo ya Mheshimiwa Rais na sisi kazi yetu ni kuyatekeleza, lakini tutakubaliana kwa pamoja tuone namna ya kulifanya liende. Lakini haya mazungumzo hayafanyi sheria isimame. Hili lazima niliseme. Baadhi ya mambo lazima tuendelee, kwa sababu haiwezi kubaki vegi. Yale ambayo yana utata kidogo, kama ambavyo tuliyapa muda, tunaweza tukaendelea kuyapa muda. Na mojawapo lilikuwa lile la kiwango cha elimu, Lina maneno kidogo. Basi tuongeze mwaka mmoja tuone mambo yanakwendaje. Tuongeze mwaka mmoja, wakati huo tunazungumza wa kutekeleza hilo. Na nadhani kwenye mazungumzo tuone hivi leo mwandishi wa habari mwenye miaka 50 55 unampelekaje darasani? Halafu unamstaafishaje mapema? Kwa hiyo yako mambo yanazungumzika, si ndio? Ndio maana nikasema 2016 imepita miaka mingi hapa. Mbali kidogo. Tumeelewana? Kwa hiyo hili tutapitia. Lakini wakati tukipitia haya, yako mambo mengine lazima tuendelee nayo. Mambo ya haki za waandishi wa habari kwa mfano. Lazima tujibane tuende. Nilikuwa Mwanza pale nikakuta walifariki waandishi wa habari pale. Nikakuta marehemu wanawadai wamiliki wa vyombo vya habari. Nikamwambia jamani, siku 7 lipeni. Na mimi nawashukuru, nitumie kikao hichi kushukuru wote waliokuwa wanadaiwa walilipa. Na kuna ambao walileta cheki tukiwa makaburini tunamzika marehemu, wakaleta cheki wakaniambia, waziri, cheki hii hapa tumemlipa. Sasa mimi niwaombe tuendelee kulipa. Juzi palikuwa na shida ya Habari Corporation nadhani. Na yeye baadaye nikasikia wamelipa. Kwa kila mahali. Sasa baadhi ya vitu tutaendelea navyo kwa sababu ya kulinda tasnia hii. Vile vyenye utata tutatumia busara, kwa sababu kuna katiba, kuna sheria, kuna kanuni, kuna taratibu, lakini kuna busara. Niwahakikishie tutatumia busara kwenye kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Nataka niwaondoeni hofu. Nia ya serikali ya awamu ya 6 ni njema. Mmemsikia msimamizi mkuu, katibu mkuu hapa. Tutengeneze mahusiano mazuri, tutengeneze maridhiano mazuri, tushikamane kwa pamoja, tuende pamoja. Na mimi najua tulikotoka. Sasa wakati mwingine safari ya mabadiliko sio rahisi sana, inaweza kuchukua muda. Inapochukua muda haimaanishi kwamba safari imesimama. Maana ni rahisi kutuhumiana kutosonga mbele. Lakini wakati mwingine unasafiri, unakwenda, unakutana na jiwe. Ukikutana na jiwe, using'ang'anie kupasua jiwe. Rudi hatua moja nyuma, nenda kushoto au kulia, lipishe jiwe, unaendelea mbele. Ukirudi hatua moja haimaanishi umeamua kuacha safari, unatafuta njia nzuri ya kuendelea na safari. Wanahabari wenzangu, mnanielewa? Shida yenu mnacheka.
Haya majina yana shida. Lakini ujumbe wangu mmeuelewa. Nachotaka tuaminiane. Siku moja kakangu Balile anipigia siku moja usiku, tukagombana sana juzi hapa. Nikamwambia Balile tuaminiane. Ananiambia waziri mambo hayaendi. Nikamwambia tuaminiane. Mwisho nikamuuliza Balile, nina muda gani? Akaniambia lakini kweli. Nikamwambia basi tupeane muda tuaminiane. Nimekuja kuwaomba wanahabari tuaminiane. Mimi mwenzenu, digrii yangu ya kwanza ni ya uandishi wa habari. Kwa hiyo mimi mwanahabari, mimi mwenzenu, tuaminiane. Nia njema, lakini ukikutana na jiwe usigeuke, ila rudi nyuma kidogo, halafu nenda pembeni, endelea na safari. Jiwe litashughulika na Mwenyezi Mungu baadaye, kwa sababu inawezekana likayeyuka, likazama, ikafanyaje. Kwa hiyo mimi naombeni tuaminiane, na hichi ninachokieleza ndicho kipo kwenye moyo wa Mheshimiwa Rais Samia, na ndicho alichonituma kuja kukisema. Na huu ndio mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Tufanye kazi pamoja. Na baada ya hapa tumezielekeza na taasisi zilizokuwa zina sita kutoa matangazo, kulipa madeni. Kuanzia sasa waanze kulipa na kutoa matangazo kwa wanahabari. Wanahabari ni sehemu ya serikali, wanafanya kazi nzuri. Hatuna sababu ya kubaguana. Hatuna sababu ya kubaguana. Wote mna hadhi sawa kwenye macho ya serikali. Fursa zikitokea, wote, kuanzia yule anaonekana mdogo kabisa mpaka mkubwa kabisa, wote tuwape, na ikiwezekana tuweke utaratibu, katibu mkuu, wa usawa kabisa, kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Leo kapewa huyu tangazo, kesho apewe mwingine, kwa sababu ndio maisha yao yanategemea humo. Matangazo yasipotoka serikalini yanatoka wapi? Ya serikalini yakiangalia upande mmoja akafumba jicho jingine, hawa huku wanaishije? Kakangu anasema kuishi sasa hamna kuishi maisha na kazi iendelee. Mama Samia oye! Lakini nimesema mengi hapa kwa leo. Leo ilikuwa salamu. Ninawatakia kila laheri kwenye hii shughuli, kwenye hii semina. Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri amesema hapa habari ya vyombo vya habari vilivyofungiwa, na amezungumza kwamba lilitolewa agizo la rais. Agizo la rais ni sheria na sheria inatekelezwa. Leo hapa nitatoa leseni kwa magazeti 4 yaliyokuwa yamefungiwa. Nitatoa leseni kwa Mwanahalisi, tatoa leseni kwa Mawio, tatoa leseni kwa Mseto, na nitatoa leseni kwa Tanzania Daima. Kwa sababu mambo haya vizuri kuondoka kwenye maneno tutende, si ndio? Kama nimekuja nasema nia yetu njema, tuanze kwa kufungua ukurasa mpya, si ndio eh? Na leseni hizo nitazikabidhi mwenyewe hapa ili tumalize kabisa. Sasa mwenye maneno yake aseme mwenyewe tu, kifungo kimetosha. Ukikutana unafanyaje? Unarudi nyuma. Kikubwa Kazi iendelee. Mama Samia amesemaje? Kazi iendelee. Sasa nachotaka kuwaombeni, tunajenga nchi moja. Sio kazi rahisi kufika hapa tulipofika. Nataka kuwaomba muitumie vizuri imani na nia njema ya serikali. Kama liko jambo tuongeeni. Juzi juzi, siku tatu zimepita, ilitokea jambo pale bungeni na rafiki yangu Kubenea, kakangu, nimeishi naye muda mrefu, alikuja India akiwa macho hayaoni vizuri, nilimpokea mimi akakaa nyumbani kwangu. Kwa hiyo ndugu yangu, na haya magazeti mengi yanamuhusu, ndio maana wanampongeza. Hasa juzi gazeti la Raia Mwema waliandika story na Saidi atanielewa, nataka kutumia mfano kufikisha ujumbe wangu, kwa hiyo unisamee. Waliandika story inayohusu jambo limetokea ndani ya bunge. Ndani ya bunge palikuwa na mjadala wa mabadiliko ya sheria ndogo ndogo. Katika ule mjadala, unajua na Kubenea amekuwa mbunge, anajua mchakato mrefu kidogo. Sasa umeenda umefika mwisho, kwa sababu bahati mbaya wale waandishi walikuwepo pale, baadhi waliuona wakati mchakato unaanza, hawakufuatilia mchakato unaishaje. Mwishoni wakaripoti story mbaya sana, story ya uchonganishi kabisa. Lakini na nikamwambia Saidi, nikamwambia huyu mtu wako angeamua kufuatilia mpaka mwisho, angetoka na story ya kweli. Sasa bahati nzuri, busara ya spika aliamua kusema tu akaacha, lakini angeweza kwenda mbali zaidi hapo. Na ule ni muhimili. Ukishaenda mbali zaidi hapo, ukija kwangu mi waziri nafanyaje? Na nakwambia hili jiwe. Mmenielewa eh? Sasa it was really bad. Lakini mimi nimekuwa mbunge huu mwaka wa saba sasa nakwenda. Nataka niseme hili jambo. Sio wote, baadhi. Moja ya shida tunaoipata pale bungeni, ukitaka story yako iandikwe vizuri, you need to take time kuwafafanulia waandishi nje ya bunge. Ukienda ukaisema ndani ya bunge, kila mmoja anatoka na tafsiri yake. Hatuna muda wa kwenda kutafuta na kupata ukweli na kuripoti kilichotokea. Inatuumiza sana, na ikishaenda imeenda. Ikienda kwa kuchonganisha ndio umeumia. Uombe Mungu iende vizuri. Sasa kwa sisi waandishi ambao tumesomea uandishi, wakati mwingine unalazimika kumwandikia pointi. Mimi kukutana na mwandishi na kuuliza swali, unamwambia hilo swali lako limeua story, badilisha. Si mnataka tuambiane ukweli? Ndio maana tulipokuwa tunatunga sheria watu waende shule, tulidhani shule ingesaidia tutoke huko. Maana hii ya juzi angekuwa ni mtu, kwa sababu mpaka nikawa namwambia Saidi, mimi na wasiwasi huyu mwandishi wako alikuja akaona imesomwa afu akaenda nyumbani akajua hawa, unajua na maneno ya siku hizi, wako wenyewe watapitisha tu. Wakati bunge hili linaanza, nilisema hivi, bunge hili linaweza kuwa la moto kuliko mabunge mliokuwa mnafikiria. Kwa nini? Kwa sababu tunajuana sana. Likija jambo la hovyo wakati mwingine haliingii kwenye flow, sababu si tuko wenyewe. Sasa hii spika, hili jambo halifai. Kwa hiyo limeenda limechakatwa, kamati imekataa. Spika hana ujanja, kamati kataa, haliendelei. Njia ni moja tu, serikali mnatoa, hamtoi. Hamtoi, twendeni uwanjani, tuko wenyewe, tutalitoa wenyewe. Sasa mkifikia consensus limetoka, kwenda kuripoti lipo, inaumiza. Nataka niwaombe tuaminiane. Ukiona jambo hujalielewa, nawaambieni. Na mimi nadhani vizuri kuleta watu wenye uwezo mkubwa kidogo bungeni. Sina nia mbaya.
I just want to challenge you. Tupate quality bora. Na si vibaya ndugu zangu kuwaweka watu muda mrefu bungeni. Hii badili badili ina shida. Anakuja mwingine anaanza kujifunza milango mpaka azoee, stories zimepita. Nimetamani niweke iwe sehemu ya mafunzo yetu hapa leo. Sasa na kwenye maeneo mengine, kwenye kilimo, kwenye wapi, hapa sisi tunasimamia mfano mzuri, tunasimamia hapa wizara hii pamoja na habari, tunasimamia teknolojia ya habari lakini na mawasiliano. Kasi ya dunia ya kidigitali kubwa mno. Ukimleta mwandishi ambaye hajui kasi hiyo, tutachanganyana tu. Maana ataniuliza maswali yako nje kabisa. Sasa mimi mwanahabari najisikia vibaya. Sasa ndio naambia bana, hilo badilisha, nenda hapa hivi, halafu mimi nikutengenezee story. Jamani, nimekuja kuwaelezeni mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Muungwana anafanya kwa vitendo. Ninawatakia kila laheri. Wizara ninayoiongoza itafungua milango na madirisha wakati wowote. Ukiamua kwenda kutengeneza la kwako, umeamua mwenyewe. Ukiona umeenda mahali kutafuta habari ukanyimwa, simu yangu iko wazi masaa 24 na namba hii moja ilidukuliwa moja nikabadili nyingine, ndio inatosha, na hiyo hiyo mwisho. Umekosa kabisa, we nipigie mimi, tutawalaini wote. Mkurugenzi wa habari maelezo, mwandishi mwenzenu Msigwa, wakikosa habari mahali nenda mwenyewe, ili tuwanyime watu fursa ya kwenda kutunga story. Na nilimweleza Msigwa aboreshe ile briefing ya kila mwezi, ya kila wiki. Ibebe mambo makubwa na watu wawe wanaamini sosi ya maelezo ya serikali, kwamba mna mambo yanaendelea hivi, basi wanajua ipo siku Msigwa atakuja atoe ufafanuzi, badala ya kuanza kuhisi kinachoendelea. Tunapeleka, tunawalisha watu, baadaye kuja kuwanyang'anya kwamba hichi mlichokula ni sumu, wameshakufa. Tumeelewana jamani? Nawashukuruni sana, nawatakia kila laheri, nawatakia semina njema. Na sasa katibu mkuu, hebu leta leseni hizo nizigawe hapa hapa mbele ya macho ya watu. Asanteni sana na washukuru, tuendelee na semina. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, naomba tuje tusimame hapa kwa sababu hilo ni zoezi muhimu. Hawa jamaa wamelisubiri kwa muda mrefu, wanasubiri uupige mwingi. Katibu mkuu, karibu. Asante sana. Leseni ya kwanza ni leseni namba 0000433, gazeti Mwanahalisi. Anayepokea ni Said Kubenea. Kubenea, ukumbuke mfano wa jiwe. Mheshimiwa Waziri, leseni inayofuata ni namba 0000434, gazeti Tanzania Daima. Mhusika kutoka Tanzania Daima anayepokea ni Martin Malela. Mhariri, asante. Anakumbusha naye mfano wa jiwe. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, leseni inayofuata ni namba 0000436, gazeti Mseto.
Kubenea. Kwa sisi wanasoka tunasema hiyo kampa kampa tena. Mheshimiwa Waziri, leseni inayofuata ni namba 00000437, gazeti Mawio. Kubenea uji? Alipokea ni Erasto Masalu. Jina tuliokuwa nalo hapa ni tofauti na aliyekuja. Asante sana, tunakushukuru na unakumbushwa mfano wa jiwe. Asante sana. Mheshimiwa Waziri, tumekamilisha zoezi la kutoa leseni. Karibu keti. Karibu.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu kiongozi, viongozi mbalimbali, waandishi wa habari wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wenzangu nikushukuru sana kwa hatua hii kubwa na kufungua ukurasa huu mpya kwa vyombo vya habari nchini. Sisi tumefarijika kupata leseni. Tunakumbuka kwamba magazeti karibu yote haya hasa ya kwetu sisi yalimaliza adhabu zaidi ya miaka miwili iliyopita au mitatu, lakini pia yalishinda kesi mahakamani. Hata hivyo magazeti hayakuweza kurudi mtaani, lakini tumesema yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Tunakushukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake, kwa maana bila yeye pengine na leo haya magazeti bado yasingeweza kufunguliwa. Tunamshukuru sana Katibu Mkuu, wakati huo akiwa naibu katibu mkuu alifanya kazi ya mchakato huu, kuchakata, kusikiliza na kutusikiliza na sisi hadi hapa tulipofika leo. Lakini kushukuru wewe ndugu yangu, rafiki yangu, kwa kuwa wazi na kufungua milango ya majadiliano. Ni muhimu sana viongozi kusikiliza. Hakuna aliyekamilika. Umetoa mfano mingi, lakini ni vizuri mkisikiliza. Ukisikiliza mtu inawezekana hata yeye hakuelewa hicho ambacho wewe umekielewa tofauti. Kwa hiyo tukushukuru, na sisi tukuahidi kwamba tutakwenda kufanya kazi kwa weledi, kwa kufuata misingi ya uandishi wa habari, sheria za nchi, usalama wetu na kuangalia zaidi maslahi ya nchi yetu. Sisi sote ni Watanzania na taifa hili ni letu sote. Hakuna mahala ambapo wengine tunaweza tukaenda. Tulipopita tumepita, tunafungua ukurasa mpya. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana. La mwisho dogo ni kwamba tumepata leseni, lakini kunawezekana kabisa haya magazeti usiyakute mtaani. Hali ya uchumi ni mbaya sana. Magazeti yapo ambayo hayakufungiwa lakini yamejifunga yenyewe kutokana na hali za uchumi. Kwa hiyo uangalie Pamoja na kwamba tutajadili huko mbele, unasema tutakutana, lakini serikali iangalie namna ambavyo inaweza ikatoa ruzuku kwa vyombo vya habari binafsi. Nakushukuru sana.
Asante sana ndugu Kubenea. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Baada ya salamu za shukrani kutoka kwa Kubenea, kwa ruhusa yako naomba tupate picha ya kumbukumbu ya tukio hili muhimu katika tasnia yetu ya habari, na kama itakupendeza picha hiyo tutaipiga pale chini kwenye ngazi ili wote sisi sura zetu zionekane, na gazeti la kwanza la Mheshimiwa mbunge mstaafu Kubenea liwe na picha hiyo ya kwanza ya kuachiwa Mwanahalisi, Mseto, Mawio na Tanzania Daima. Mheshimiwa Waziri, tunaweza kuendelea na ratiba hiyo, tunaipiga pale chini. Naomba ndugu zangu wahariri wote sasa tushuke pale chini na wapiga picha basi tutangulie tukasimamia itifaki ya kupiga picha ya kumbukumbu.
Mtazamaji wa TBC1, niseme tu kwamba shughuli ya waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Moses Nnauye ya kukutana na wahariri, waandishi wahariri niseme wa vyombo vya habari, niseme hivyo basi inahitimishwa na imefikia mwisho kwa waziri kuweza kuzungumza masuala mengi ya muhimu, akiweza kutoa mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita katika kuhakikisha kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya waandishi wa habari na serikali, na akikabidhi pia leseni kwa magazeti manne ambayo yalifungiwa kwa muda sasa, na hapa nazungumzia gazeti la Mwanahalisi ambapo wamepewa leseni yao hii leo, lakini pia Mawio, Mseto na gazeti la Tanzania Daima wamekabidhiwa leseni yao. Lakini pia waziri amezungumza masuala mengi muhimu, kwamba akisema pia atakutana na wahariri wa vyombo vya habari hapo baadaye tena kuzungumza kwa kina, lakini kubwa zaidi akiwataka waandike habari kwa maslahi ya taifa, na mlango wake upo wazi, namba yake ya simu ni 1. Wakikutana basi na kadhia yoyote ama ugumu wa kupata habari, basi lazima wamtafute ama waangalie namna kumtafuta ili basi wapate urahisi. Lakini pia akitoa pia angalizo katika masuala mbalimbali muhimu, namna pia waandishi wa habari watu wasikurupuke kuandika habari hususan zile za bunge, kwa sababu wamekuwa wakiandika habari katika mazingira mengine ambayo si ya haraka na anaweza kaleta taharuki miongoni mwa wasomaji ama mwa watazamaji. Kwa hiyo amesema kwamba lazima habari hizo ziwe za kina na ziweze kuzungumzwa vizuri kabisa, na hata kuwasilishwa kwake kwa watazamaji ama wasomaji basi ufuate weledi wa uandishi wa habari. Mengi yamezungumzwa pia na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na mzungumzia Jimmy Yonazi. Amezungumza masuala mengi sana Dr. Jimmy Yonazi. Dr. Yonazi akisema kwamba hivi sasa muhimu ni kwamba mahusiano yawe mazuri na anahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini pia tasnia ya habari iwe ni sehemu muhimu katika uwekezaji, si tu uwekezaji wa ndani, lakini pia uwekezaji wa nje ya nchi. Lakini akizungumza pia Dr. Yonazi amesema chombo cha ulinzi na usalama pia ni swala zima. Wanahabari ni chombo cha ulinzi na usalama, wana kila sababu ya kuwa sehemu ya vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi, kwa sababu kile wanachokitoa ni lazima kilinde maslahi ya taifa. Niseme tu ya kwamba sisi hatuna la ziada kutoka hapa katika ukumbi huu wa TCRA ama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambapo waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Moses Nnauye amekutana wahariri wa vyombo vya habari. Hatuna la ziada. Timu nzima basi ambayo imeweza kuletea matangazo haya kwa upande wa piga picha ni Hamisi Mwege, Emmanuel Kiwelu, Humphrey Samuel na Deus Mjata. Kwa upande wa mafundi ni Paul Muhangwa, Musoma Nyitika, Leonard Msingi. Upande wa sauti alikuwa ni Juma Kengele, wakati upande wa switcher ni Noel Lema. Online ama mitandao yetu ya kijamii Rose Chayo, mwandishi wa habari ni Mwanaheri Jaza, dereva ni George Mwachemle, lakini pia mwongozaji ambaye ameongoza tukio hili la leo mbashara kabisa matangazo yakikujia ni Kefa Huseni. Mimi naitwa Anwar Mkama ambaye nimekuletea matangazo haya. Asante na nakurudisha studio zetu huko.